Wakati tunapowaambia ya kwamba tusikilize neno la Bwana, tulikamate neno la Bwana, maana ndiyo maisha, ndiyo msingi wa mwanadamu. Lakini watu wengi wanaona kama vile tunapoteza muda bure. Watu wengi wanatuona kama vile hatuna kazi nyingine ya kufanya, lakini napenda nikwambie ya kwamba sauti hii utaikumbuka siku moja, ndugu mpendwa, kwa maana itafika wakati fulani ambapo maisha yako itakuwa tena na value, maisha yako itakuwa tena na thamani, kwa maana tayari itakuwa muda umeshaenda, itakuwa ishakuwa too late. Ni kama vile Kristo alivyotoa mfano wa watu wawili ambao waliojenga nyumba zao katika hali tofauti tofauti. Ukisoma Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 24 ukishuka mpaka 26 utaendaona mpaka 27 utaenda ona namna gani Yesu alivyoweza kuweka watu makundi mbili tofauti kufuatana na namna jinsi watu wanavyopokea neno la Bwana. Alisema ya kwamba mtu yule ambaye anayesikiliza neno langu na kulitenda na kulifanyia kazi analinganishwa na mtu ambaye anayejenga nyumba yake juu ya mwamba, ambapo dhoruba zitakuja, upepo utavuma, lakini hautaweza kuangusha nyumba hiyo. Akasema ya kwamba na wale ambao wanaolisikiliza neno langu pasipo kulitendea kazi watafananishwa na mtu yule ambaye aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga, wakati mawimbi ilipokuja na dhoruba ikavuma na ikaivuta na kuiangusha nyumba hiyo. Acha nikuambie ndugu mpendwa, imani yetu inajengwa kwa kusikiliza neno la Bwana na kulitumikia kazi. Usiache neno hili lipite juu yako. Utalinganishwa na mtu ambaye asiyekuwa na makazi kamili, ambapo dhoruba, ambapo mateso, ambapo shida ikitokea kidogo unaanguka katika imani. Weka imani yako katika misingi ya neno la Mungu, weka imani yako katika neno la Yoshua, weka imani yako katika neno la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba wote ambao wanayomwamini Kristo, wote ambao wanayotumikia neno la Kristo kazi, ni watu ambao wana imani iko strong, ni watu ambao nyumba zao haziwezi kutikisika kamwe, ni watu ambao nyumba zao zitaishi milele na milele. Na kuambia wewe ndugu mpendwa unanisikiliza muda kama na huu, mahali popote ulipo, maisha yetu sisi kuwa strong, maisha yetu sisi kusimama mpaka kushinda adui ni pale ambapo tunaweka maisha yetu katika ndani ya neno la Mungu. Yoyote yule ambaye hajaweka maisha yake katika neno la Mungu unalinganishwa na nyumba ambayo imejengwa juu ya mchanga, ambayo foundation yake haina nguvu, haina uwezo yani haina uwezo kabisa wa kuhimili matatizo, haina uwezo kabisa wa kuhimili mawimbi, haina uwezo kabisa wa kuhimili shida zote zile za baharini. Kwa sababu ya nini? Mchanga unalinganishwa na imani ambayo inayotikisika, imani ambayo haina misingi, imani ambayo haisimami kupitia neno la Bwana. Lakini napenda nikuambia kwamba neno la Bwana lipo kwa ajili ya kukufanya kuwa strong, kwa ajili ya kukufanya usimame katika imani yako.